Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa kuwa Yesu amekufa, kwa kuwa Yesu damu yake imemwagika, kwa kuwa pazia la hekalu limepasuka, unayo uwezo wa kuingia mbele za Mungu. Kwa hiyo wewe ni kuhani wa nafsi yako wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Hauhitaji kuhani aingie mbele zake, mbele za Mungu kwa ajili yako. Amina. Hauhitaji kuhani au hauhitaji mtu mwingine aingie mbele za Mungu kwa ajili yako. Uwezo wa kuingia kwa Mungu unao wewe mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo kama ni hivyo, tunajua kwamba nimeeleza kwamba kuhani ndo alitakiwa kutunza ule moto. Sawa? Na Yesu amekufa, wewe umekuwa kuhani wa nafsi yako. Maandiko yanatuambia hivyo. Naomba tusome waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Alipata asome. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mmegeuka kuwa makuhani. Maandiko yanatuambia kwamba ukuhani wa kifalme. Kwa maana nyingine sisi tuko kwenye ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Tuko kwenye ufalme wa Mungu, ni watoto wa ufalme, lakini pia ni makuhani. Kwa hiyo wewe unayo nafasi ya kuingia mbele za Mungu kama kuhani kwa ajili ya nafsi yako. Kwa hiyo tumeona kwamba katika Agano la Kale makuhani ndio walilazimika kutunza huo moto. Katika agano hili ambalo tupo, katika agano jipya, katika kizazi ambacho tunaishi, kuhani ni wewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo una haki na una wajibu wewe binafsi ya kutunza moto wa Roho Mtakatifu uwake ndani yako daima. Bwana asifiwe. Tunaambiwa kwamba uwake daima, usizimike. Moto wa Roho Mtakatifu hautakiwi kuzimika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe vijana. Moto wa Roho Mtakatifu hautakiwi kuzimika ndani yako. Kwa nini Mungu ameweka mzigo katika kanisa katika kipindi cha leo? Ni kwamba ule moto umezimika. Bwana asifiwe. Moto umezimika kwa sisi ambao tuliokoka angalau nyuma nyuma kidogo. Nyuma nyuma kidogo tulikuta lile vuguvugu lilikuwepo kiasi fulani. Lakini tunasimuliwa kwamba huko nyuma mambo yalikuwa ni moto. Tunaambiwa kwamba mambo yalikuwa ni fire. Yaani ni kwamba uponyaji ulikuwa nje nje, sio huu uponyaji feki ambao unatokea sasa hivi. Bwana asifiwe. Tunajua kwamba shetani pia ana miujiza, eh? Sawa, eh? Shetani pia ana miujiza. Siku hizi watu wamekuwa wakitumia irizi. Mimi nasema ni irizi kwa sababu jina la Yesu linajitosheleza. Hatuhitaji kutumia kitu chochote zaidi ya jina la Yesu. Kwa hiyo kama utaambiwa sijui tumia keki, sisemi dini ya mtu, sawa, lakini naongea kweli ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kama utaambiwa sijui tumia maji, tumia chumvi, hiyo ni sawa sana hirizi. Haina tofauti kama umekwenda kwa mganga wa kienyeji. Soma katika Biblia, someni maandiko. Ni sehemu gani ambako uliambiwa kwamba Yesu aliwalisha watu keki au Yesu aliwalambisha chumvi au kitu gani? Bwana asifiwe. Hakuna hicho kitu. Yesu aliwaponya watu kwa kutumia nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zilikuwa zinaishi ndani yake. Kwa hiyo imetupasa na sisi kuuchochea huo moto. Tuamke tuuchochee huo moto. Wazazi wetu wameondoka, na sisi wazazi wenu tutaondoka. Itabakia kazi kwenu vijana. Bwana asifiwe. Itabakia kazi kwenu kushika hii bendera, kuuchochea moto wa Roho Mtakatifu uendelee kuwaka ndani yenu. Tunauchocheaje? Tunaona kwamba makuhani walikuwa wakitoa majivu, sawa? Walikuwa wakitoa majivu kila siku asubuhi.
Kila siku asubuhi ilikuwa lazima waende hekaluni wakatoe majivu. Kwa hiyo namna moja wapo ya kuchochea Roho Mtakatifu ni kuishi maisha matakatifu. Bwana asifiwe. Ni kuishi maisha matakatifu, kuacha uovu, kujitakasa, ishi maisha ya toba, ishi maisha ya kumhofu Mungu. Bila hicho nguvu ya Roho Mtakatifu tutakuwa tunaimba, tunasema, tunasema. Na najua kwa baadhi ya makanisa tumekuwa na slogan, sawa? Tumekuwa na slogan kwamba sio wote, najua tunatoka madhehebu tofauti, lakini kumekuwa na slogan ya matamko ya kutaka moto. Bwana asifiwe. Lakini kama hatutachukua hatua, kama hatutachukua hatua za kutafuta huo moto au za kutunza au za kuchochea, hiyo kitu itabakia wimbo. Bwana asifiwe. Itabakia wimbo. Mungu anataka tubadilike. Mungu anataka moto uwake ndani ya kanisa. Tunajua kanisa la kwanza akina Petro walifanya makuu, si mnasoma? Kiasi ya kwamba kivuli cha Petro alikuwa akitembea kivuli chake kinaponya. Bwana asifiwe. Yako wapi? Yesu alisema kwamba atakayeniamini kazi ninazozifanya mimi atafanya kubwa, naam, kuliko hizo. Viko wapi? Ni kweli vinatendeka sasa hivi? Kwa uchache. Bwana asifiwe. Ni kwa uchache sana, sio kwa kile kiwango ambacho Mungu amekusudia. Kwa hiyo vijana, mnayo kazi. Tunayo kazi, hata sisi watu wazima tunayo kazi ya kurejesha moto wa uamsho, ya kurejesha moto wa Roho Mtakatifu wake. Kila mmoja ana jukumu la kutunza moto wa Roho Mtakatifu uendelee kuwaka daima ndani yake, na tutakapokutana kuna kuwa na mlipuko. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo moja hapo ni kujitakasa, kuishi maisha ya utakatifu. Jambo la pili ni kuuchochea huo moto. Tunajua makuhani walikuwa kila siku asubuhi wanakwenda wanachochea, wanaongeza kuni. Ukisoma vizuri hii sura ya 6 imetokana na sura ya kwanza. Sura ya kwanza hiyo Walawi. Sura ya kwanza alielezea vizuri zaidi jinsi ambavyo walitakiwa kufanya makuhani kuhusu sadaka ya kuteketeza. Makuhani walikwenda kila siku asubuhi kuongeza kuni kwenye ule moto. Walilazimika kuutunza uwake daima. Kwa hiyo hata sisi tunatakiwa tuuchochee. Na tunauchocheaje? Namba 1, kwa maombi. Sawa? Maombi ni maisha yanayomchochea Roho Mtakatifu. Kama Yesu Kristo aliomba. Yesu Kristo, Biblia inasema kila siku asubuhi alikuwa anajitenga na wanafunzi wake, anakwenda peke yake kuomba. Bwana asifiwe. Bila maombi Roho Mtakatifu tutamsikia, tutapokea, tutajazwa, tutanena, lakini baada ya muda anazimika. Kitu kingine ni kusoma neno la Mungu. Kitu kingine, nitaomba uandike tu. Kitu kingine kuhudhuria ibada. Kingine mifungo. Kingine kuhudumu katika mambo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia katika huduma, unapoingia katika kumtumikia Mungu, Mungu anazidi kukuvika uweza. Bwana asifiwe. Nguvu zake zinaendelea kuwa dhahiri katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nawaasa vijana kwamba tunahitaji kuamka. Hili sio kanisa ambalo Mungu amelikusudia. Sio kanisa ambalo Mungu amelikusudia. Mnaweza mkawa mnanishangaa, lakini sio kanisa ambalo Mungu alilikusudia. Tunalisoma kwenye Matendo ya Mitume. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume vizuri, utaona mambo ambayo wale mitume wa kwanza na washirika wa kwanza walioyafanya. Tunaona watu ambao walikuwa hawana hata majina, watu ambao walikuwa wakifanya kazi za kawaida tu, na Biblia haijaandika kila kitu.
Kuna wengine Mungu aliwatumia lakini hawajaandika. Inategemea na mwandishi alikuwa amekusudia nini. Mfano wa Matendo ya Mitume, mwandishi ni Luka, alikuwa amekusudia kumwandika Paulo sana. Kwa hiyo kuna wengine wengi walifanya hawajaandikwa. Tunaona watu kama kina Filipo. Filipo alikuwa hayuko miongoni mwa wale 12. Alikuwa hayuko miongoni mwa wale mitume 12, lakini alifanya makuu. Ukisoma sura ya 8 ya Matendo ya Mitume utaona kazi ambazo Filipo alizifanya. Kwa hiyo hiyo nguvu iko ndani yako. Bwana asifiwe. Nguvu iko ndani yako, nguvu ya Roho Mtakatifu. Maadamu umempokea Roho Mtakatifu, hiyo nguvu iko ndani yako. Yale walioyafanya kina Petro, wewe kijana una uwezo wa kuwafanya sasa hivi, wala sio baadaye. Sio baadaye. Ni swala la kuamini kwamba unaye Roho Mtakatifu na kuendelea kumchochea. Endelea kumchochea Roho Mtakatifu, kwa sababu hiyo ndio kitu ambayo Mungu amekusudia ili kazi yake iendelee mbele. Kanisa limepoa. Kanisa limepoa. Hatuko vile ambavyo Mungu anataka tuwe. Kwa hiyo nakuasa uamke. Katika matangazo umeona kwamba kuna somo la Roho Mtakatifu litakuja baadaye, sawa? Najua hapa tutawashwa. Yaani tutawashwa moto, sawa? Tutawashwa moto. Moto utawaka. Hapa watu mtanena, mtafurika, mtabubujika ndani ya Kristo. Lakini sasa ukitoka hapa unatakiwa uutunze huo moto. Usiishie hapa au usiishie kesho tayari umeshaanza kuzimika. Hakikisha kwamba unautunza uwake daima. Na mwenye jukumu la kutunza ni wewe, sio mchungaji wako akutunzie, hapana. Tulisema wewe ni kuhani wa roho yako mwenyewe. Kwa hiyo ni jukumu lako kutunza huo moto uwake daima, usizimike. Amina. Mungu abariki. Mungu abariki sana. Kama nilivyosema, tarajeni makubwa. Tarajeni kujifunza siku ya leo. Hamtatoka kama mlivyoingia. Amina. Mungu abariki. Karibu MC.